E bana, yameibuka mambo mapya sana baada tu ya Zuchu kuweza kutangaza kuachana na Diamond Platnumz au kila mtu kuendelea kufanya mitikasi yake. Sasa kumekuwa kuna story nyingi sana ambazo watu wengi wamekuwa wakizizungumzia, lakini moja kati ya za ndani kabisa ambazo zinazozungumzika sasa hivi ni kwamba yawezekana kuna asilimia kubwa sasa hivi Diamond Platnumz akarudi kwenye penzi lake ambalo alilianzisha kati yake yeye pamoja na Aaliyah. Sasa haya ni mambo ambayo of course yameweza kuongeleka kwenye moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea pale nyumbani kwa kina Aaliyah. Unakumbuka siku ya birthday ya mamake Diamond Platnumz, Aaliyah alitoka nyumbani kwake na kwenda kumpelekea zawadi mamake na Diamond, wakaitana vizuri na vitu kama hivi hapo, au sio? Kampelekea keki pale, wamekata, wamekula pamoja, mambo yakaa vizuri. Tukaona ujumbe mzuri kamwandikia mama yake, lakini pia Esma Platnumz akaja pale akafunguka, kijuso wangu na vitu kama hivyo, nakupenda. Licha ya hayo, 9/10 siku ya jana bwana, of course ilikuwa ndo sherehe yenyewe ambayo mamake na Diamond Platnumz alikuwa akiadhimisha miaka 59, ambapo tulimuona pia Aaliyah alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya shughuli ya mama yake na Diamond Platnumz. Alikuwa anapendeza, amebadilisha nguo kama mara mbili hivi, au sio? Hata pia Diamond alipata nafasi ya kumuita pale mbele, bana huyu mimi namuita Lia, namuita Lee, hivyo Diamond anamuita Lee, huku Mama Dangote anamuita Lia. So Mama Dangote mwenyewe alisema kwamba anampenda sana Lia, lakini pia hata pia Diamond Platnumz mwenyewe aliweza kumtambulisha pale kwamba ni moja kati ya mtu ambaye anamkubali, anafanya vizuri pale Wasafi na vitu kama hivi hapo. Sasa watu wanaunganisha doti doti baada ya kuonekana Zuchu kujiweka kinyume nyume sana au nyuma nyuma sana kwenye matukio mengi ya kifamilia. Tunafahamu familia Mama Dangote ni familia ya mastaa sana, wana matukio kinoma noma, unaweza ukaenda pale toka mfanyakazi, lakini mwisho wa siku ukasikika na ukawika kama utaijua kuitumia familia ya Mama Dangote, au sio? Sasa Zuchu kujiweka nyuma nyuma, mwisho wa siku Aaliyah kajipenyeza penyeza na mwisho wa siku amerudi kwenye penzi lake na mambo yamekuwa mukide, au sio? Sasa hizi ni za ndani ambazo zimetoka kule kule ndani ambako watu wengi wamekuwa wakitaka kusubiria za ndani ni zipi, lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz sasa hivi anataka kujirudisha kwa Aaliyah, waendelee kuishi maisha yao kama kawaida, kwa sababu kuepusha ile migogoro ya kifamilia nini na nini. Diamond jana alisema katika vitu ambavyo hawezi kuvifanya ni kumkwaza mama yake, kwani kwa umri alionao hatakiwi kumfanyia ujinga wowote mama yake, hivyo atakubaliana na kila jambo ambalo linasemekana. Hivyo sasa ndo maana Zuchu katika uharaka wake aliouandika anasema kwamba mimi na Nasibu tumetengana pamoja na familia yake, akiwa anamaanisha familia Mama Dangote nini na nini na vitu kama hivi hapo. Mambo ni makubwa sana haya, so endelea kuwa hapa na mimi nitakusogezea nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea pale WCB.